Bana, mambo mengi yanaendelea mtandaoni na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba unapata zile updates ambazo zinatokea huko, na kama ambavyo unafahamu hamahama ya watangazaji imekuwa ikiendelea siku za hivi karibuni, na tumeona media kati ya Wasafi pamoja na EFM zikibadilishana watangazaji kwa namna ambavyo kila mmoja amekuwa akifanya. Maulidi Kitenge, Gerard Hando, Oscar Oscar sasa hivi wote wako Wasafi na hawa ni watangazaji ambao walikuwa EFM. Majizo anaendelea kutoa somo kwa vijana na huenda pia ukawa ni ujumbe ambao unamlenga pia Sheikh Mansuri ambaye anaonekana anaendelea na usajili au ataendelea pia kufanya usajili kama ambavyo ameonekana akifanya. Majizo ameshare picha akiwa location na inamuonyesha akiwa na mtangazaji JONIJOO pamoja na huyu mfanyakazi mwingine kutoka EFM, na ameandika muda wa utoto ukitumika kujifunza vitu vya maana, muda wa ujana utatumika kufanya vitu vya maana, na muda wa utu uzima utatumika kuishi maisha ya maana, na muda wa uzee utatumika kuelekeza mambo ya maana. Changamoto ni kuwa utotoni huna control, ujanani unaweza kukuta umeshakuwa programmed kufanya makorokocho, mbeleni itakuwa disaster. But unaweza kutumia ujana kujifunza plus kufanya mambo ya maana ili huko mbeleni pakawe sawa. Tatizo tutaka kufanya mambo ya maana bila kujifunza hayo ya maana, ni kama kucheza reggae kwenye kwaito. So huu ni ujumbe wa CEO kutoka EFM na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram akielezea kuna cha kujifunza hapa kwa vijana, na comments zimekuwa ni nyingi pia. Wewe una maoni gani? Kwa sababu watu wanasema anajielezea sana. Acha Sheikh Mansuri aendelee kumkanda. Wahenga walisema majuto ni mjukuu. Point kubwa. Hizi ni baadhi ya comment za mashabiki kwenye uwanja wa comment wa posti hiyo hapo ya bosi wa EFM. Maoni yako ni yapi? Pia tuandikie hapa kupitia SamMisago sasa hivi.